Hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu huu wa pili wa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 13 katika msimu wa kwanza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati Koplo Tagris Sega akiwa anaendelea tu kuwamaliza wabaya wake mmoja baada ya mwingine, wale waliokuwa katika njama za kumuua kule msituni ili tu kuficha siri za wahusika wa biashara ya dawa za kulevya kwa sababu walikuwa wanawalipa. Upande wa pili nako mpelelezi wa kujitegemea Bwana Steven Masika alikuwa ameshafika hoteli 92 Dar es Salaam kumfuatilia mdunguaji ambaye sisi tunamjua kwamba ndiyo Koplo Tagris Sega mwenyewe. Lakini ile tu anaingia kwenye chumba chake alichokuwa ameelekezwa, chumba nambari 33, na kutana na maiti. Ile hajakaa sawa, mara mlango ulikuwa unagongwa. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya kwanza kabisa katika msimu huu wa pili wa Mifupa 206. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kusema kweli kabisa nilisikitika sana. Nikajiegemeza ukutani na huku hisia zangu zilikuwa zinatafunwa na jinamizi baya la mwendelezo wa matukio ya mauaji yasiyokuwa na sababu za msingi. Nilipokuwa katika hali kama ile, fikra zangu zikahamia tena kwa mdunguaji, na kabla hata sijaanza kutengeneza hoja kichwani, mara nikasikia mtu alikuwa anagonga ule mlango wa kile chumba. Tukio lile likapelekea moyo wangu upige kite kwa nguvu kweli kweli. Hapo sasa hata kijasho chembamba kikaanza kupenya mgongoni. Sikuwa nataka kusubiria kitu gani ambacho kingetokea mle ndani. Kwa sasa kufumba na kufumbua, nilikuwa chini ya kitanda cha mle ndani, na huku uwazi mdogo uliokuwa umeachwa kati ya shuka la kitanda kile ambalo lilikuwa linaning'inia na ile sakafu ya marumaru ukiniwezesha kuiona miguu ya mtu ambaye alikuwa anaingia mle ndani mara baada ya kuchoka kugonga mlango bila kujibiwa. Hatimaye sasa mtima wangu ukatulia tuli mara baada ya kumwona mhudumu wa hoteli ile ndio alikuwa anaingia humu ndani, ambaye nilimtambua haraka kutokana na sare ambazo alikuwa amevaa. Mwanamke yule mnene mwenye umri sawa na wa mama yangu mzazi, mkononi alikuwa amebeba ndoo ndogo maalum kwa ajili ya kupigia deki, lakini pia kulikuwa na beseni ambalo lilikuwa na mashuka machafu ya hoteli ile. Mara baada ya kuingia tu humo ndani, huyu mama akasimama kidogo akionekana kustaajabishwa kwa kukuta mlango wa chumba kile ulikuwa hujafungwa, ama pengine kwa kukiona kitanda cha humo ndani kilikuwa kimetandikwa vizuri. Yule mwanamke alipogeuka akaiona maiti ya yule kijana kwenye ile kochi ambalo lilikuwa kwenye kona kabisa katika chumba kile. Taharuki ambayo alikuwa ameipata huyu mama ikampelekea atupe vifaa vyake vyote vya kazi na kuanza kutimua mbio akiwa anatoka nje, na huku alikuwa anapiga mayowe ya hofu. Nilijua ni kitu gani ambacho kingefuata mara baada ya pale. Kwa sasa kutokea pale ambapo nilikuwa nimejificha, nikajiviringisha na kutoka chini ya uvungu wa kile kitanda na kisha nikaelekea kwenye ule mlango wa kile chumba. Muda mfupi uliofuata nilikuwa nje ya kile chumba nikiwa natoroka kabisa katika eneo lile. Wakati nikiwa nashuka ngazi kuelekea chini ya lile jengo la hoteli, nilikutana na mashuhuda wengine ambao walikuwa wanazipanda zile ngazi kwa pupa kuelekea kwenye kile chumba ambacho nilikuwa nimetoka. Nilichokuwa nahitaji mimi ilikuwa ni kuondoka haraka sana katika eneo lile kabla polisi hawajaanza kunusa pua zao, kwa sababu mpaka wakati ule nilikuwa nikiamini kabisa kwamba taarifa zangu zilikuwa tayari zimewafikia polisi, na kwa maana nyingine ni kwamba polisi hao walikuwa mitaani wakinisaka. Nilifika sehemu ya mapokezi chini ya ile hoteli. Hapo sasa niligundua taarifa za kifo cha yule kijana kule chumbani zilikuwa zimesambaa kwenye ile hoteli yote na kusababisha taharuki kubwa sana. Kwa sasa wakati nikiwa nakatisha kwenye ukumbi ule kuelekea nje, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaonekana kunitilia mashaka, na hali ile kusema kweli kabisa ikanifurahisha. Bastora yangu nilikuwa tayari nimeshaichimbia mafichoni vizuri, nikamaliza kushuka ngazi zile za ukumbini nikiwa naharakisha kuelekea nje ya ile hoteli, sehemu ambapo nilikuwa nimeegesha gari langu. Nilipolifikia gari langu nikafunga mlango na kisha kuingia ndani, na huku akili yangu ilikuwa hoi kwa kulemewa na mtiririko wa matukio yasiyoeleweka, na huku hisia mbaya za kushindwa zikiwa zinaendelea kuutafuna mtima wangu. Hata hivyo sikuwa tayari kabisa kukata tamaa. Mara baada ya kutoka nje kabisa ya hoteli hii, hoteli 92 Dar es Salaam, sikutaka kuendelea kuzubaa katika eneo hilo.
Kwa sasa nikawasha gari langu na kulitoa kwenye maegesho ya magari, na wakati nikiwa nafanya vile nikagundua kwamba kulikuwa na gari jingine ambalo hili lilikuwa limeongezeka kwenye maegesho ya magari. Gari hilo lilikuwa ni gari jeusi Land Cruiser V8. Lilikuwa limeegeshwa mara baada ya kuyapita magari mawili upande ule ambao nilikuwa nimeegesha mimi gari langu. Kitendo cha kuliona hili gari jeusi kikanipelekea nipunguze mwendo na kugeuka nikiwa natazama vizuri hili gari. Hata hivyo, tinted nyeusi ambayo ilikuwa kwenye vioo vya hili gari haikuniwezesha kabisa kuona mle ndani ya gari kulikuwa na kitu gani. Ingawa hisia zangu zilinitanabaisha wazi kabisa kwamba humo ndani ya hili gari kulikuwa na watu ambao walikuwa wananitazama. Hisia hizo zikanishawishi nitake kulirudisha tena gari langu kwenye maegesho yale ili kusudi nipate nafasi nzuri ya kuendelea kulichunguza vizuri hili gari. Lakini mara baada ya tafakari fupi nikawa sasa nimesita kufanya vile, pale ambapo nilipohisi kwamba kitendo cha kurudisha gari langu kwenye yale maegesho kingepelekea mtu yoyote ambaye angekuwa ndani ya hili gari la Land Cruiser V8 ashikwe na mashaka na hivyo sasa kujijengea tahadhari. Kwa sasa sikusimama, badala yake niliingiza gia na kisha kukanyaga mafuta na kuendelea tu mbele ya safari. Nilikuwa naelekea kwenye geti la hoteli ile. Hata hivyo, macho yangu yalijikuta yalikuwa yanavutwa na namba za gari lile. Namba za hili gari zilikuwa ni geni kabisa machoni mwangu na hazikuwa zinafanana kabisa na namba za magari ambayo yanasajiliwa hapa nchini Tanzania. Kumbukumbu ya kifo cha yule kijana niliyemuona kule chumbani muda mfupi uliopita ikaninyima kabisa uhuru wa kuendelea kufanya utafiti wangu kuhusu lile gari, hasa pale ambapo nilipohisi kwamba polisi wangekuwa mbioni kufika pale hotelini. Kwa sasa niliendelea tu kukanyaga mafuta na kutoka nje ya geti la hoteli hiyo na kisha kuingia barabara ambayo ilikuwa nakatisha mbele ya ile hoteli, nikishika uelekeo wa upande wa kulia. Kusema ukweli kabisa, hata sikuwa najua hata wapi ambako nilikuwa napaswa kuelekea kwa muda ule. Hata hivyo, nilijitahidi kwa kila hali kuupisha utulivu kwenye akili yangu. Niliendelea tu kuendesha gari nikiwa nafuata barabara ile, na nilipofika mbele kulikuwa na barabara nyingine ambayo ilikuwa imekatiza. Kwa hivyo sasa nilipofika kwenye barabara ile nikakunja kona na kushika uelekeo wa upande wa kushoto nikiwa natokomea zangu katika vitongoji vya eneo la Sinza. Wakati nikiwa naendelea tu na safari yangu kupitia vioo vya ubavuni vya gari langu, mara nikaliona lile gari jeusi Land Cruiser V8 ambalo muda mchache uliopita nilikuwa nimeliona limeegeshwa pale Hotel 92 Dar es Salaam. Lilikuwa nyuma yangu, ni kama vile lilikuwa linanifuatilia. Tukio lile likanistua sana kusema kweli. Kwa hivyo sasa nikapunguza mwendo kidogo ili kusudi niweze kuliona vizuri hili gari nyuma yangu, na mara hii nikapata hakika kwamba hili gari ambalo lilikuwa nyuma yangu lilikuwa ndio lile lile ambalo nilikuwa nimeliona kwenye maegesho ya magari ya pale Hotel 92 Dar es Salaam muda mfupi tu uliopita. Kusema ukweli kabisa, nilishangazwa sana na tukio hili, na huku nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kichwani pia. Niliendelea tu kulitazama hili gari kupitia vioo vya ubavuni vya gari langu, na huku nilikuwa naupisha utulivu kichwani mwangu. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, nilitaka kwanza kupata hakika kama nilikuwa nafuatiliwa mimi ama hili gari lilikuwa na safari zake tu. Kwa hivyo sasa nikaongeza mwendo, na kwa kuwa nilikuwa fundi mzuri wa vichochoro vya hapa Dar es Salaam, basi nikapanga kujizungusha zungusha katika mitaa kadhaa katika eneo hili, na huku macho yangu yakiwa naendelea tu kulitazama hili gari nyuma yangu kupitia vioo vya ubavuni mwa gari langu. Kwa kufanya vile ningegundua kwamba nilikuwa nafuatiliwa na hili gari ama la, na mara baada ya hapo sasa ndipo ningejua ni kitu gani ambacho ningefanya. Niliendelea tu kuendesha gari langu, na nilipofika mbele kwenye makutano mengine ya barabara, nilipunguza mwendo na kuingia upande wa kushoto. Nilikuwa nafuata barabara nyingine ya lami ambayo ilikuwa imekatiza tu mitaani. Nikiwa kwenye barabara ile nikaongeza mwendo kidogo, na huku macho yangu yalikuwa yanaendelea tu kutazama kwenye vioo vya ubavuni mwa gari langu maarufu kama side mirrors. Sikuliona hili gari likiendelea kunifuatilia, na hali ile sasa ikanipatia matumaini kwamba mambo yalikuwa shwari. Hapo sasa nikaanza kuhisi kwamba nilikuwa napoteza muda wangu kwa kufanya uchunguzi ambao haukuwa na tija. Hata hivyo, muda mfupi baadaye niligundua kwamba sikuwa sahihi kwa kile ambacho nilikuwa nimejipatia majibu yake, kwa sababu sikufika mbali sana katika safari yangu. Ghafla nikaliona tena hili gari Land Cruiser V8 jeusi lilikuwa linaingia kwenye ile barabara ambayo mimi nilikuwa nimeingia na kuendelea kunifuatilia kwa nyuma. Kwa kutaka kujiridhisha zaidi, nilipofika mbele kidogo nikaingia barabara nyingine ambayo hii ilikuwa inachepuka kuingia upande wa kulia, na huku nilikuwa naendesha gari langu kwa mwendo wa wastani. Mara tu nilipoingia kwenye barabara ile, haukupita muda mrefu nikaliona tena gari lile Land Cruiser V8 nyuma yangu lilikuwa linakunja kona na kuanza kunifuata tena kule ambako mimi nilikuwa nimeelekea. Tukio lile kusema kweli kabisa nikanipelekea nishikwe na hasira. Kwa hivyo nikachomoa bastola yangu kutoka mafichoni na kuweka kando yangu tayari kwa ajili ya kukabiliana na rabsha za namna yoyote ile. Kilichofuata mara baada ya pale ilikuwa ni kuingia barabara ya mtaa mmoja na kutokezea kwenye barabara ya mtaa mwingine, na huku macho yangu yakiendelea tu kutazama kwenye vioo vya ubavuni vya gari langu. Yoyote ambaye alikuwa ananifuatilia kwenye ile gari la nyuma yangu, nilikuwa nataka nimfanye ajutie kwa kitendo kile na hatimaye nimtie hasira ili kusudi aweze kuonyesha vizuri hisia zake, na mimi ndipo nitumie fursa kama hiyo vizuri kumshikisha adabu. Mara baada ya kulizungusha vya kutosha kabisa hili gari nyuma yangu, sasa nilikuwa nimeamua kugeuza gari langu na kuanza kurejea kule ambako nilikuwa nimetoka, na huku nilikuwa napunguza na kuongeza mwendo hapa na pale katika nyakati tofauti. Lengo langu lilikuwa ni kutaka kuliweka karibu zaidi hili gari nyuma yangu, kwa sababu kufikia pale nilikuwa na uhakika kabisa kwamba nilikuwa nimefungiwa mkia mimi. Jambo ambalo lilinifurahisha ni kwamba hili gari Land Cruiser V8 nyuma yangu halikuwa linataka kabisa kuniacha. Kwa hivyo sasa nikawa nacheza na uwanja mpana vile ambavyo nilikuwa nataka. Nikaendelea tu kuendesha gari langu kwenye barabara ile, na nilipofika mbele nikaingia kwenye kituo kimoja cha kujaza mafuta, na huku nilikuwa tayari nimeshaiona orodha ya mafuta ambayo yalikuwa nauzwa katika kituo kile kupitia bango kubwa ambalo hili lilikuwepo pale barabarani. Mara tu nilipoingia kwenye kile kituo cha mafuta maarufu kama Shell, nilisimama na kisha kuulizia mafuta ambayo hayakuwepo kwenye ile orodha ambayo ilikuwepo kwenye bango pale barabarani. Lengo langu lilikuwa sio kutaka kuongeza mafuta kwenye gari, bali ilikuwa ni kutaka kutumia nafasi ile kuchunguza mtu ama watu waliokuwa ndani ya hili gari la nyuma yangu ambao walikuwa wananifuatilia. Nikiwa bado nimesimama kwenye kile kituo cha kujaza mafuta, haukupita muda mrefu msikilizaji, nikaliona hili gari Toyota Land Cruiser V8 nalo lilikuwa linapunguza mwendo na kuingia kwenye kile kile kituo cha kujazia mafuta. Nikiwa natarajia tukio lile, macho yangu yalikuwa makini kweli kweli kutazama mbele ya hili gari. Hapo sasa niliona kulikuwa na wanaume wawili, yani dereva wa hili gari pamoja na mtu mwingine ambaye alikuwa amekaa kwenye siti ya pembeni ya abiria. Wale watu walikuwa makini kweli kweli kulitazama gari langu. Nikiwa sasa nimejiandaa vizuri kwa tukio lolote. Mara hili gari jeusi liliposimama, mimi nilikanyaga mafuta na kuondoka fasta kwenye eneo hili. Kwa kufanya vile, mara nikaliona hili gari tena jeusi Land Cruiser nalo lilikuwa linaacha kile kituo cha mafuta na kuendelea kunifuatilia kwa nyuma. Kusema kweli kabisa, sikuwa nataka kuendelea kufuatiliwa kama mtoto mdogo. Kwa hivyo nikaanza kufikiria namna ya kukabiliana na hali ile. Nilikuwa nataka nipate uhakika wa mambo machache kuhusiana na wale watu kwenye lile gari nyuma yangu kabla ya kupiga hatua nyingine zaidi. Kwa hivyo sasa nikakanyaga vizuri pedali za mafuta ya gari langu, na hapo injini ya gari langu ikawa naleta mrejesho maridhawa kabisa kuongeza mwendo. Sauti ya muungurumo wa injini ilikuwa inabadilika kwa kadri vile ambavyo nilikuwa nakanyaga krachi na kutupia gia nyingine. Mwishowe gari langu likawa jepesi kabisa na huku usukani ulikuwa laini. Kwa hivyo nikawa nauzungusha kwa mkono wangu imara nikiwa nashika uelekeo ule ambao nilikuwa nautaka. Watembea kwa miguu kando ya barabara ile walikuwa wamestaajabishwa sana na mwendo wangu wa kasi ambao nilikuwa nakwenda nao. Hata hivyo, dereva wa gari hile jeusi Land Cruiser V8 nyuma yangu alikuwa ni mwerevu kweli kweli kuishtukia dhamira yangu. Kwa hivyo naye aliongeza mwendo zaidi kwa ajili ya kunifuata nyuma. Muda mfupi uliofuata, lile gari jeusi Land Cruiser V8 lilikuwa limenifikia. Hapo sasa nikasikia sauti kali ya dafrau nyuma yangu. Lile gari lilikuwa limenigonga kwa juma kiasi cha kufanikiwa kuyumbisha kidogo uelekeo wangu. Niliomba kidogo kwenye barabara ile kabla ya kukaa sawa, na huku watembea kwa miguu kando ya barabara ile walikuwa naogopa na kurukia kwenye mitaro ambayo ilikuwa kando ya barabara ile, wakidhania kwamba kuna ajali mbaya ilikuwa inatarajia kutokea. Gari langu lilipokaa vizuri sasa, nikakanyaga kracha na kutupia gia nyingine, na huku nilikuwa nakanyaga vizuri pedali za mafuta. Injini ya gari ikalalamika kidogo, na ilipotulia gari likawa jepesi. Hapo sasa nikaushika vizuri usukani wa gari kwa mkono mmoja, na huku mkono mwingine ulikuwa nachukua ile bastola yangu pembeni. Hatimaye sasa nilipeleka macho yangu kwenye kioo cha ubavuni cha gari langu na kulitazama hili gari jeusi Land Cruiser V8 ambalo lilikuwa nyuma yangu.
Hata hivyo sikufanikiwa kabisa kuliona kwa sababu kioo changu cha gari cha ubavuni kilikuwa kimeondoshwa haraka kwa kupigwa na risasi ambayo ilikuwa imetoka nyuma yangu. Mara baada ya pale sasa barindimo ya risasi ikafuatia, na huku baadhi ya risasi hizo zilikuwa zinatoboa vibaya kabisa bodi la gari langu. Nikiwa sasa nimeanza kuhisi hatari mbele yangu, niliongeza mwendo na huku nilikuwa nayumbisha gari langu upande huu na ule ili kusudi kuzikwepa zile risasi ambazo zilikuwa zinapigwa kutokea nyuma. Lakini bado zile risasi zilikuwa zinaendelea tu kuniandama, na huku zilikuwa zinatoboa vibaya kioo cha nyuma cha gari langu na kunikosa kosa mimi. Hali ile ya hatari ilipozidi zaidi kuongezeka, nikaikamata vyema bastola yangu mkononi na kisha nikashusha kioo cha dirishani. Hata hivyo nilipokuwa mbioni kufanya shambulizi, mara ile Land Cruiser V8 ilikuwa tayari imeshanifikia tena na kunigonga kwa nyuma. Tukio lile likanipotezea umakini kwenye usukani, kwa hivyo nikavuta kilimi cha bastola yangu bila kutaka, na hapo sasa risasi moja ikachomoka kwa kasi na kuchana anga, na huku mlio mkali wa risasi ulikuwa unasikika. Sikuwa nataka kuendelea kuruhusu hali ile itokee. Kwa hivyo sasa nikaukamata vizuri usukani wangu na kisha nikaukunja kona ya ghafla mbele yangu nikiwa nafuata uelekeo wa upande wa kulia. Hata hivyo hili gari jeusi nyuma yangu pia halikuniacha, kwa sababu muda mfupi uliofuata likanifikia na kuanza kunigonga gonga ubavuni, na kwa kuwa gari yangu ilikuwa ndogo, kusema ukweli kabisa ilikuwa nazidiwa nguvu na hili gari lilikuwa linapondeka pondeka ubavuni, na huku lilikuwa linaminywa kwenye ukuta wa pembeni wa kiwanda cha maji ambacho kilikuwa kinapakana na barabara ile. Zile risasi zilikuwa zinaendelea tu kuniandama, na muda mfupi uliofuata kile kioo cha nyuma cha gari langu kikapasuka vibaya sana na kutawanyika. Hali ile ilikuwa ni mbaya sana, na kama ningeruhusu hali ile iendelee kutokea kama vile, basi ni wazi kabisa kwamba wale watu wangeakatisha maisha yangu ikiwa laini muda sio mrefu. Gari yangu ilikuwa imebanwa mno, na hata katika upande wa kushoto wa barabara ile kulikuwa na mtaro mkubwa wa maji taka. Kwa hivyo kama ningeendelea kuiruhusu ile hali itokee zaidi, basi huenda ningesukumiwa mtaroni, na hapo sasa gari langu lazima lingepinduka. Kwa hivyo nikaanza kufikiria njia mbadala ya kujinasua. Nilipangua gia zote mpaka kufikia gia nambari 1, na kisha nilikaza mguu wangu na kukanyaga pedali za mafuta. Kwa kufanya vile sasa gari langu likapaa hewani, na lilipokuja kutua chini magurudumu yake ya upande wa kushoto yalihamia katika upande wa pili wa ule mtaro. Kwa sasa ule mtaro wa maji taka ulikuwa katikati ya difu. Kusema ukweli kabisa lilikuwa ni tukio la hatari sana, lakini lilikuwa salama. Lile gari Land Cruiser V8 kwa sababu lilikuwa limezoea kuniegemea hapo mwanzo, kwa sasa nilipojitoa kwa ghafla likapoteza muhimili, likaanza kuseleleka likiwa linayumba ovyo barabarani. Hata hivyo huyu dereva alikuwa ni mtundu wa kucheza na gari. Kwa hivyo hatimaye akafanikiwa kulituliza vizuri gari lake barabarani, na kisha alianza kunifuata, na safari hii lile gari lilikuwa linakuja kwa kasi zaidi. Niliweza kunusa hatari ambayo ilikuwa mbioni kunikabili, na sikuwa nataka kuisubiria hiyo hatari. Kwa hivyo sasa nilikamata vizuri kabisa bastola yangu na kisha kuvuta kilimi chake, na huku nilikuwa naruhusu risasi moja kusafiri. Ile risasi ambayo nilikuwa nimefyatua ilisafiri na kuchana kioo cha mlango wa mbele wa ile gari nyeusi, ikaenda mpaka kutokezea upande wa pili wa dereva. Wale watu ni kama vile walikuwa wameishtukia mapema dhamira yangu, kwa hivyo waliwahi na kisha kulala chini na kuiacha ile risasi ilikuwa na palaza juu ya vichwa vyao, na hivyo sasa kupunguza kasi ya ile gari kunifikia. Kule mbele mimi sikupunguza mwendo kabisa. Kwa hivyo mara baada ya muda mfupi nikawa nimeliacha lile gari nyuma yangu. Hatimaye sasa nikarudisha tena gari yangu barabarani, na huku kioo cha nyuma kilikuwa kimeondoshwa kwa risasi. Baadhi ya taa za nyuma za gari langu zilikuwa zimepasuka pia, lakini pia matundu ya risasi za wale watu yalikuwa yamepelekea gari langu kwa baadhi ya maeneo lifanane na chujio kabisa. Zile risasi zilikuwa zinaendelea tu kuniandama, na kusema ukweli kabisa nilijitahidi kuzikwepa kwa kila hali ambayo nilikuwa naweza, nikiwa nayumbisha gari langu upande huu na ule barabarani. Watu waliokuwa wanatembea kando ya barabara ile walipoona vile, walikuwa naruka kando na huku walikuwa wanapiga kelele za hofu. Wakati nikiwa naendelea tu kufikiria namna gani nitajinasua, mara nikapata wazo, na bila kupoteza muda sasa nikaubana usukani wa gari langu vizuri kwa mkono mmoja, na kisha nikakusanya nguvu za kutosha. Nilipochungulia dirishani kutazama kule nyuma, nikajua vizuri kabisa kitu gani ambacho nilikuwa natakiwa kufanya. Risasi tatu makini kabisa ambazo nilifiatua kutoka kwenye bastola yangu. Moja ilichana kioo cha mbele na kutengeneza tundu dogo lenye nyufa za mipasuko, Sikujua kabisa kama risasi ile ilikwenda kumpata mtu kule nyuma ama vipi, lakini risasi zile mbili zilizokuwa zimesalia angalau zilifanya kazi ambayo nilikuwa nataka. Zile risasi mbili zikaharibu na kwenda kutawanya vibaya kabari ya boneti ya lile Land Cruiser V8 kwa mbele, na kwa sababu lile gari lilikuwa kwenye kasi kubwa, kwa hivyo upepo mwingi ukaingia kwenye ile boneti, na hapo sasa lile boneti likafunguka vibaya kama sori ya kiatu iliyoraruka. Lilikuwa ni pigo safi kwelikweli la kiufundi lenye matokeo mazuri ambayo nilikuwa nimelifanya, kwa sababu lile boneti lilifumuka vibaya na kwenda kufunika kile kioo cha mbele cha hili Land Cruiser V8. Tukio lile likampelekea dereva wa hili gari apoteze uelekeo kama kipofu. Lile gari likaanza kuyumba ovyo kupoteza uelekeo. Watu waliokuwa katika eneo lile kuona vile sasa wakaanza kupiga kelele za hofu. Dereva wa gari lile akajitahidi kwa kila hali kudhibiti usukani wake. Hata hivyo hakufanikiwa kabisa, kwa sababu hatimaye lile gari likagonga ukingo wa daraja dogo la mfereji wa maji taka ambao huu ulikuwa kando ya barabara ile. Tukio lile liliyapelekea magurudumu ya mbele ya gari lile yapande juu ya ukingo wa daraja lile dogo, na hapo sasa nikaona tukio la ajabu kwelikweli katika macho yangu. Katika hali ya kushangaza, mara nikaliona hili gari Land Cruiser V8 lilikuwa linapaa hewani kama vile mwanasesere, na nilipokuja kutua chini likapinduka mara mbili na kisha likaserereka na kwenda kujikita mtaroni kando ya barabara ile, na hivyo sasa kulipelekea eneo lote ligubikwa na wingu zito la vumbi pamoja na mnuko wa mafuta ya gari ambayo yalikuwa yanavuja kutoka kwenye tenki. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, hili lilikuwa ni tukio la aina yake. Na muda mfupi uliofuata mashuhuda wakaanza kukusanyika katika eneo lile wakiwa wanataka kujua vizuri kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Niliegesha gari langu kando ya barabara na kisha nikafunga mlango na kushuka kuelekea kule kwenye ile gari lilikuruza V8 lilipokuwa limepinduka, na huku nikiwa nimekamata vizuri kabisa bastola yangu mkononi bila kutilia maanani halaiki ya watu ambayo ilikuwa inazidi kuongezeka katika eneo hilo. Bastola yangu ikiwa mkononi, muda mfupi tu nikawa nimeshalifikia lile gari lilikuruza V8 pale kwenye mtaro. Lile gari lilikuwa limepinduka vibaya sana, na hata magurudumu yake ambayo sasa yalikuwa yanatazama juu yalikuwa yanaendelea kuzunguka kwa kasi kubwa kweli kweli. Kifuniko cha tenki la mafuta la gari hili kilikuwa kimezibuka, kwa hivyo kupelekea mafuta mengi kuvuja na kusambaa katika eneo lile. Kitu pekee ambacho kilikuwa kimenishangaza ni kwamba pamoja na hali ile, lakini injini ya gari lile bado ilikuwa inaendelea kuunguruma tu. Nikasogea karibu na pale, na nilipochungulia ndani ya lile gari nikaona wanaume wanne. Watatu miongoni mwao walikuwa hawajitambui kutokana na mshtuko mkubwa wa ile ajali, kama sio majeraha makubwa katika baadhi ya sehemu za miili yao. Mwenzao mmoja alikuwa na nafuu kidogo, kwa sababu aligeuka taratibu na kisha kunitazama. Hata hivyo hakuweza kufanya chochote kwa muda ule, kwa sababu mguu wake ulikuwa umeminywa vibaya kweli kweli na kunasa kwenye chassis ya hili gari. Nilifungua mlango wa dereva na kisha kuwatazama hawa watu kwa makini, na huku nilikuwa najaribu kuzinakili vizuri sura zao kwenye akili yangu. Hata hivyo sura za wale watu zilikuwa ni ngeni kabisa kwenye macho yangu. Nikamtazama huyu mtu mwenye fahamu mara mbili mbili kwa udadisi zaidi. Hapo sasa nikamwona namna vile ambavyo alikuwa amejawa na hofu kubwa. Ilikuwa ni hofu ambayo ilimfanya akwepeshe macho yake na kutazama pembeni. Mna shida gani na mimi? Nilikuwa namuuliza vile swali huyu mtu ambaye ndiye pekee aliyekuwa na fahamu humo ndani. Yule mtu hakunijibu kitu. Badala yake aliendelea tu kunitazama na huku alikuwa analalamika maumivu ya mguu wake. Na kuuliza swali, wewe mna shida gani na mimi nyinyi? Hakuna mwenye shida na wewe. Yule mtu alikuwa ananijibu vile na huku alikuwa anang'ata meno yake na kukunja sura katika namna ya kukabiliana na maumivu makali ya majeraha yake. Sasa ni kwa nini mnanifuatilia kila mahali ambapo nakwenda? Nilikuwa namuuliza vile swali huyo mtu, na nilipomuona alikuwa anaendelea kunitazama bila kuzungumza chochote, nikamzaba makofi mawili ya nguvu na kumweka sawa. Wenzake bado walikuwa wakining'inia tu kwenye mikanda ya viti vya gari hili, na huku ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba fahamu zao zilikuwa zimeotoka. Na nyinyi ni akina nani? Nilikuwa nazidi kumuuliza vile huyu mtu, na huku nilikuwa nimeshaanza kuwapekua mifukoni. Vitambulisho vyao vikanitanabaisha wazi kabisa kwamba wale watu walikuwa ni askari wa jeshi la polisi kutoka vitengo nyeti kabisa vya usalama wa taifa, ingawa sura zao bado zilikuwa ni ngeni kabisa kwenye macho yangu. Ni askari. Yule mtu alikuwa anazungumza vile kwa taabu. Hata hivyo sikushtushwa kabisa na hali ya afya yake. Badala yake nikamchapa tena makofi matatu mazito usoni mwake. Hapo sasa kamasi jepesi za damu zikaanza kumtoka puani. Nani aliyewatuma mnifuatilie? Nilikuwa nazidi kumuuliza vile maswali huyo mtu, na huku alikuwa anazidi kugugumia kwa maumivu. Hatujatumwa na mtu. Yule mtu alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika. Kama nyinyi ni kweli wana usalama, ni kwa nini msiwafuatilie mafisadi wanaofahamika hadi magazetini kwa kuzitafuna pesa za walipa kodi? Wanatafuna pesa kila siku kama mchwa, na badala yake mnatumika kuwaonea wanyonge na kunifuatilia mimi. Nilikuwa namuuliza vile swali tena huyu mtu, na mara hii nikajihisi kama vile nilikuwa najiongelesha mwenyewe, kwa sababu huyu mtu hakunijibu chochote. Na nilipomchunguza vizuri niligundua kwamba alikuwa ameshapoteza fahamu kama wenzake, na huku alikuwa ananing'inia kwenye mkanda wa kiti cha gari. Huenda hali ile ilitokana na maumivu makali ya majeraha ambayo alikuwa nayo katika mwili wake. Nilitulia kidogo nikiwa natembeza macho yangu kuwatazama wale watu mle ndani ya gari. Na hapo sasa niligundua kwamba wote walikuwa na bastora mikononi. Nilikuwa nataka kuendelea tu na uchunguzi wangu, lakini mazingira ya eneo lile hayakuniruhusu kabisa kufanya hivyo, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana katika eneo hili la ajali. Kwa sasa sikutaka kupoteza muda, nikaanza kupitisha msako makini mle ndani ya gari. Kitu cha ajabu ni kwamba wale watu mle ndani ya gari hawakuwa na simu kama ambavyo nilikuwa nafikiria mwanzo. Badala yake simu pekee ambayo ilikuwa ndani ya gari hili ilikuwa ni simu ya upepo kama zile ambazo zinatumiwa na askari wa usalama barabarani, ambapo ilikuwa imechomekwa kwenye sehemu fulani kwenye dashboard ya gari hili. Mwisho wa siku nilipata kadi ndogo ya biashara ama business card iliyokuwa na anwani fulani. Nikaichukua ile kadi na kutia mfukoni, na wakati nikiwa najishauri nini cha kufanya mara baada ya hapa, ghafla nikaliona lile kundi la watu mashuhuda lilikuwa linasogea kando taratibu na kutengeneza nafasi nzuri ya kupita. Hapo sasa nikajua wazi kabisa kwamba polisi wa usalama barabarani walikuwa wamefika kwenye eneo lile. Sikuwa nataka polisi wale wanikute pale. Kwa hivyo nikatoka kwenye lile gari haraka na kujichanganya kwenye kundi la hawa watu mashuhuda, na huku bastora yangu nilikuwa tayari nimeichimbia mafichoni. Baadhi ya mashuhuda walinishangaa kweli kweli. Hata hivyo sikuwatilia maanani kabisa. Askari watembeao kwa pikipiki maarufu kwa jina la Vodafasta tayari walikuwa wameshafika kwenye eneo hili la ajali na walikuwa wameshaanza kuwasogeza watu pembeni ili kusudi wapate nafasi nzuri ya kufanya kazi yao. Muda mfupi uliofuata nilikuwa nimeshafikia gari langu kule ambako nilikuwa nimeegesha, ambapo nilifungua mlango na kuingia ndani. Sikutaka kabisa kuendelea kuwepo katika eneo lile. Kwa hivyo niliwasha gari langu na kisha nikaliacha eneo lile. Damu ilikuwa imenichemka kweli kweli katika mwili wangu, na hata mzuka wa kazi ulikuwa umenipanda kweli kweli kichwani, na moyo wangu nao haukupingana kabisa na hisia zangu. Wakati nikiwa naendelea tu na safari, mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu. Nilikuwa namtafuta mdunguaji kwa udi na uvumba, lakini mpaka muda huu ambao nilikuwa barabarani nilikuwa sijamtia machoni kabisa mdunguaji. Yule kijana aliyekuwa ameuawa kwenye kile chumba cha mdunguaji cha Hotel 92 Dar es Salaam, huu nao ulikuwa ni mkasa mwingine kabisa ambao ulikuwa unajitegemea. Niliwakumbuka wale askari wa usalama wa taifa waliopata ajali wakinifukuza, na hapo sasa maswali mengi yakaibuka kwenye fikra zangu. Askari wale wenye vitengo nyeti kabisa vya usalama wa taifa walikuwa wameingia vipi kwenye huu mkasa mpaka kunifuatilia mimi? Nilikuwa najiuliza maswali kama hayo bila kupata majibu. Hata hivyo hisia zangu zikanieleza wazi kabisa kwamba huenda kulikuwa na jambo kubwa ambalo lilikuwa limefichika katika mkasa huu, na huenda jambo hilo lilikuwa na mtazamo wa kimaslahi kwa baadhi ya viongozi wa serikali, kama sio serikali yenyewe. Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba wale watu ndio waliohusika na kifo cha Zera pamoja na Momba kwa nyakati tofauti. Hapo sasa nikajiuliza maswali kwamba hawa watu walikuwa wanataka kuzuia kitu gani mpaka nguvu yao igharimu uhai wa watu kama hivi? Lakini bado majibu sikuyapata kabisa. Kwa hivyo fikra zangu zikahamia kwa mdunguaji. Kwa namna nyingine sikuwa na sababu kubwa ya kumchukia mdunguaji, kwa sababu hata yule mdunguaji alikuwa anasakwa kama mimi ambavyo nilikuwa nasakwa na hawa watu.
Hapo sasa ndipo ule msemo wa wahenga wa adui wa adui yako ni rafiki yako ukajengeka kichwani mwangu. Sikufahamu kabisa mduguaji huyu alikuwa ameingia vipi kwenye mkasa huu. Hata hivyo, katika moyo wangu nilikuwa naomba nikutane naye kwa mara nyingine tena. Ilipotimia majira ya saa 7 kasoro za mchana, niliegesha gari langu lililokuwa limepata misukosuko ya kutosha nje ya jengo moja refu la ghorofa katika eneo la Posta katikati ya Dar es Salaam. Bila shaka gari langu lilikuwa kivutio kikubwa sana kwa watu waliokuwepo kwenye eneo lile. Yote ni kutokana na yale matundu ya risasi ambayo yalikuwa yametapakaa kwenye gari hilo, lakini pia michubuko ya rangi ubavuni, kupasuka kwa taa za nyuma pamoja na kutokuwepo kwa kioo cha nyuma cha gari langu, vyote vilikuwa vinafanya watu walishangae sana gari langu. Lakini mimi sikujali kabisa kitu. Badala yake, mara tu niliposhuka kwenye gari yangu, niliharakisha nikiwa naelekea sehemu ambapo kulikuwa na lifti ya ghorofa hili. Kwa bahati nzuri, wakati nikiwa nafika kwenye eneo lile, na kile chumba cha lifti nacho ndio kilikuwa kinafika chini ya hili jengo. Mara tu kile chumba cha lifti kilipofika chini na ule mlango kufunguka, msichana mmoja mrembo alitoka na kisha kupishana na mimi wakati ambapo nilikuwa napotelea ndani ya chumba kile cha lifti. Nilipoingia kwenye kile chumba cha lifti, nikabonyeza kitufe cha ghorofa nambari 6 katika jengo hili. Muda mfupi baadaye, kile chumba cha lifti kikatia nanga kwenye ghorofa ya 6 katika jengo hili, na mlango ulipofunguka nikatoka na kisha kujikuta kwenye korido pana ambayo ilikuwa natazamana na milango upande wa kushoto na kulia. Kabla ya kuendelea mbele zaidi na harakati zangu, nikaichukua ile business card ambayo nilikuwa nimeichukua kutoka kwa mmoja kati ya wale majori kwenye ile gari Land Cruiser V8 na kisha kuyapitia maelezo yake. Kwa mujibu wa maelezo ambayo yalikuwa kwenye ile business card, bado nilikuwa sehemu sahihi. Kwa sasa nikaanza kutembea taratibu, na huku nilikuwa naifuata namba ya mlango ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye ile business card. Kulikuwa na utulivu mkubwa katika eneo hili la ghorofa, na kitu pekee nilichoweza kusikia katika eneo lile, kulikuwa na mashine tu za viyoyozi ambazo zilikuwa zinaunguruma mle ndani. Sakafu ya korido ile ilitengenezwa kwa marumaru safi kabisa ambazo zilikuwa zinavutia na kulifanya eneo lote lipendeze kweli kweli. Nilitazama milango ambayo ilikuwa kwenye korido ile, na huku nilikuwa najaribu kutengeneza picha fulani akilini mwangu juu ya kitu ambacho kingekuwa kinaendelea mle ndani, na kusema kweli kabisa sikupata hisia ya kitu chochote. Kwa sasa hatimaye nikaanza kutembea taratibu kwenye korido ile, na huku nilikuwa natembeza macho yangu huku na kule nikiwa nachunguza milango ambayo hii ilikuwa natazama na tuna ile korido. Maelezo ambayo yalikuwa kwenye ile kadi bado nilikuwa nayakumbuka vizuri kabisa. Kwa hivyo macho yangu yaliendelea tu kusumbuka, na huku nilikuwa nautafuta mlango ambao nilikuwa na uhitaji. Nikiwa mbioni kukata tamaa, hatimaye sasa nikauona ule mlango. Mlango ule ulikuwa katikati ya milango miwili ambayo ilikuwa imeachana kwa umbali mrefu upande wa kushoto wa korido lile. Niliyatembeza macho yangu upande wa kulia, na nilipoihesabu milango ambayo ilikuwa katika upande huu wa kulia, niligundua kwamba jumla yake ilikuwa ni milango 12. Aina ile ya ujenzi ilinishangaza kweli kweli, kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kuiona katika majengo yote ambayo nilishawahi kubahatika kuyafikia katika jiji la Dar es Salaam. Na kilichokuwa kinanishangaza zaidi ni kwamba milango yote iliyokuwa inatazamana na ile korido ilikuwa imetengenezwa kwa fomeka, isipokuwa mlango mmoja mweusi ambao huu ulikuwa katikati ya ile korido upande wa kushoto, ambao hata hivyo ulikuwa ni mkubwa zaidi ya milango mingine. Nikausogelea ule mlango na kusimama mbele yake, na huku maswali mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu. Niliutazama ule mlango kwa makini, na huku nilikuwa najiuliza kwa nini ule mlango ulikuwa unatofautiana na milango mingine ya mle ndani. Lakini pia juu ya ule mlango kulikuwa na namba, na mara hii nilishtushwa kweli kweli na namba ambayo ilikuwa juu ya mlango ule. Ilikuwa ni namba 666 iliyochongwa vizuri kabisa kwa kutumia madini ya shaba. Chini ya namba ile kulikuwa na maneno mengine ambayo yalikuwa yameandikwa kwa hati nzuri ya kupendeza kwa madini yale yale ya shaba. Maneno hayo yalikuwa yanasomeka restricted members only, na chini ya maandishi yale kulikuwa na mstari mnyofu ambao huu ulikuwa umeyakinga yale maneno kwa chini na kufuatiwa na alama 6 za nyota za shaba. Niliutazama huu mlango kwa makini mkubwa, na huku nilikuwa napitisha utulivu kichwani mwangu, na kisha nikaanza kugonga, na wakati nikiwa nafanya vile, nafsi yangu ikaanza kusumbuka. Niliutazama kwa umakini sana huu mlango nikiwa naupitisha utulivu kichwani mwangu, na kisha nikaanza kugonga, na wakati nikiwa nafanya vile, nafsi yangu ikaanza kusumbuka katika kuwaza juu ya kitu gani ambacho kingetokea mbele ya safari yangu.
Mara baada ya kugonga kwa muda mrefu sasa, hatimaye nikapumzika kidogo. Na wakati nilipokuwa najiandaa kugonga tena kwa mara ya pili, ghafla nikasita mara baada ya kuona ule mlango ulikuwa unafunguliwa. Ule mlango ulipofunguka mbele yangu, nikajikuta nilikuwa natazamana na msichana mzuri kweli kweli, ambaye huyo kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka nilikuwa sijawahi kabisa kumwona msichana mzuri kiasi kama kile tangu nimezaliwa. Yule msichana alikuwa ni mrefu zaidi yangu na alikuwa ni mwembamba kiasi. Manukato yake ya gharama yalikuwa na koroga pua zangu wakati nilipokuwa natembeza macho yangu taratibu kumtazama. Msichana huyu mrembo alikuwa amevaa gauni jepesi la hariri ya rangi nyekundu, lakini hata hivyo gauni lile halikuwa na maana yoyote machoni mwangu kwa sababu wepesi wake ulilichora bila kificho umbo lake refu la ulimbwende na kuziacha chuchu zake ambazo zilikuwa zimetuna na kusimama vizuri kuzivuruga kabisa hisia zangu. Uso wake msichana huyu tayari ulikuwa umeshaanza kutengeneza tabasamu la kirafiki. Taratibu nikaanza kuyatembeza macho yangu nikiwa namtazama huyu mrembo kuanzia juu mpaka chini, na mara hii niligundua kwamba huyu mrembo hakuwa amevaa nguo ya ndani. Nikalitazama gauni lake. Hapo sasa niligundua kwamba lilikuwa limeishia kwenye mapaja yake marefu ambayo yalikuwa yamehifadhi misuli laini kabisa. Mikono yake ilikuwa ni mirefu na inayopendeza kweli kweli. Ilikuwa na kucha ndefu sana ambazo zilikuwa zimepakwa rangi nzuri ambayo ilikuwa inaendana vizuri kabisa na vazi lake ambalo alikuwa amelivaa. Nilihamisha macho yangu tena kumtazama kichwani huyu mrembwende. Nywele zake zilikuwa ni ndefu, zilikuwa ni nyeusi na laini, zilikuwa zinaning'inia hadi mabegani mwake na kuifanya sura yake nyembamba kiasi ipendeze. Pua yake nyembamba ya Kisomali ilikuwa inatengeneza kionjo kingine cha uzuri juu ya mdomo wake wa kike uliokuwa na kingo pana na laini ambazo zilikuwa zimekolezwa lipstick nyekundu. Lakini pia shingoni mwake alikuwa amening'iniza mkufu mwembamba sana ambao ulikuwa na mitameta kwa madini ya almasi nyeupe. Nilipomchunguza masikioni huyu binti, niligundua kwamba sikio lake la upande wa kulia halikuwa na kitu, lakini lile sikio la upande wa kushoto lilikuwa limetogwa hereni nne tofauti ambazo hizi zilikuwa zinametameta, ingawa sikuweza kufahamu kwamba hereni zile zote zilikuwa ni hereni za madini gani. Hata hivyo, pamoja na uzuri wake wa kustaajabisha huyu msichana, bado moyo wangu ulishtuka sana na kuingiwa na hofu pale ambapo nilipoyatazama macho yake. Niseme tu wazi kwamba sikuwahi kumwona shetani kwa macho yangu hata mara moja, zaidi ya kuziona tu kazi zake hapa duniani. Lakini kwa mwonekano wa macho ya binti huyu sikuwa na shaka kabisa kwamba huenda yule alikuwa ndio shetani mwenyewe ambaye siku zote amekuwa anazungumziwa na waumini wa dini mbalimbali hapa duniani. Na kama sio shetani mwenyewe, basi shetani atakuwa ni dada yake, wifi yake ama hata ndugu yake wa karibu. Kwa sababu kusema kweli kabisa macho yake yalikuwa yanametameta sana katika namna ya kuniogopesha mno. Yale macho yake yalipokuwa yanametameta, yalikuwa yanafunikwa kwa kope zake nyeusi na ndefu sana na kumfanya azidi kuonekana msichana wa ajabu kweli kweli. Nilikuwa najiuliza tu swali kichwani kwamba nimtakie radhi huyu msichana kwa usumbufu uliojitokeza, na huku nikidanganya kwamba nilikuwa nimekosea mlango kisha niondoke zangu, ama nifanye kitu gani? Hata hivyo sikufanikiwa kabisa, kwa sababu huyo msichana aliwahi na kisha kuvunja ukimya, na huku alikuwa na tabasamu. Karibu ndani. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kubembeleza iliyotuama vizuri kabisa kwenye sakafu ya mtima wangu. Moyo wangu ulipiga kite kwa nguvu kweli kweli na kustaajabisha usumbufu mdogo wa nafsi, na hapo sasa ujasiri wangu wote ukatokomea kusikojulikana. Kwa hivyo nikabaki nilikuwa na tabasamu tu mbele yake. Pita ndani kaka. Yule mrembo akanikaribisha vile kwa mara ya pili, na sikutaka kujiuliza mara mbili mbili. Badala yake nikapiga hatua zangu taratibu kuingia humo ndani, na wakati nikiwa namaliza kuingia, nyuma yangu nikausikia mlango ulikuwa nafungwa. Mara tu nilipoingia mle ndani, haikunichukua muda mrefu, nikagundua wazi kabisa kwamba nilikuwa nimeingia katika mazingira tofauti yaliyokuwa na hisia za hofu. Harufu ya humo ndani ilikuwa ni tofauti kabisa na sehemu nyingine zote ambazo nimeshawahi kuzifikia hapa duniani. Na kusema kweli kabisa sikuipenda ile harufu, na hewa ya mle ndani pia haikuwa ni nyepesi wala haikuwa nzito. Mara tu tulipoingia humo ndani, huyu dada aligeuka kidogo kunitazama, na huku alikuwa na tabasamu. Na wakati akiwa anafanya kama vile, nikaona tatuu ambayo ilikuwa shukani mwake. Ilikuwa ni tatuu ya namba 666 ambayo hii ilikuwa imechorwa kwa ustadi mkubwa sana na ufundi wa hali ya juu.
Na chini yake kulikuwa na tatu nyingine ya nyoka aliyeachama mdomo wake na kutoa nje pacha mbili za ulimi wake. Nikaitazama tatu ile na kusema kweli kabisa hofu ikazidi kuniingia katika moyo wangu. Hata hivyo sikuzungumza neno lolote. Mwanga hafifu wa mle ndani ukaniwezesha kuona mle ndani kwa sehemu tu. Tulikuwa kwenye chumba kipana, lakini hakikuwa na kitu chochote ndani yake. Nilipoyatembeza macho yangu haraka mle ndani, mara ukutani nikaiona michoro mbalimbali ambayo katu haikunivutia kabisa kuitazama, ingawa nilihisi kabisa kwamba huenda ilikuwa michoro kwa sanaa ya hali ya juu kabisa. Mchoro mmoja ulionyesha kichwa cha mwanamke mzuri lakini mwenye kiwiliwili cha nyoka. Lakini mchoro mwingine ulikuwa unaonyesha wanaume wawili walikuwa wanalawitiana. Mchoro mwingine uliokuwa unafuata ulikuwa na umbo la dunia ambalo hili limezungukwa na moto mkali. Na kisha kulifuatiwa na michoro mingine kama vile michoro ya pete, mnyama fulani asiyeeleweka mwenye miguu ya binadamu. Lakini pia kulikuwa na mchoro mwingine ambao ulikuwa ni mchoro wa mwanamke aliyekuwa uchi wa mnyama na huku alikuwa amepanda farasi mwenye kichwa cha binadamu. Kusema ukweli kabisa michoro hii yote sikuipenda. Hatimaye sasa nikapeleka macho yangu kutazama kwenye sakafu ya kile chumba. Na kwa kufanya vile sasa nikaona mchoro mkubwa wa popo ambaye alikuwa ametanua mbawa zake. Miguu ya popo yule ilikuwa na misuli imara kama ya simba, na mwili wa huyo popo ulikuwa ni wa binadamu mwanamke mwenye matiti. Nilikuwa nimesimama tu nikiwa nashangaa huu mchoro bila kujua. Na yule msichana akanisukuma kando kwa nguvu za ajabu ambazo zilinishangaza, na huku macho yake makali alikuwa ananionya kwamba nisilete upinzani wa namna yoyote ile. Usirudie tena kukanyaga hapa. Yule msichana alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaitoa kwa hasira. Na wakati nikiwa nazidi kutafakari yale maneno yake, mara nikamwona alikuwa anatabasamu tena. Na kusema kweli kabisa kitendo kile kilinichanganya sana na kuniongezea mashaka zaidi. Wewe ni mwanachama wa humo ndani? Yule msichana mrembo alikuwa ananiuliza vile maswali kwa utulivu na huku alikuwa amesimama kando yangu. Hapana, nikamjibu vile tu, na huku nilikuwa natafakari matokeo ya jibu langu. Hukusoma maelezo yaliyokuwa pale mlangoni kabla ya kuingia humo ndani? Maelezo kuhusiana na kitu gani? Nilimuuliza vile swali kwa shauku. Maelezo kuhusu aina ya watu wanaotakiwa kuingia humo ndani. Yule msichana alikuwa anazungumza vile. Hapo sasa nilikumbuka vizuri kabisa maelezo ambayo niliyakuta juu ya mlango wa kuingia humo ndani, yalikuwa yanasomeka restricted members only. Hapo sasa jasho jepesi likaanza kunitoka. Hata hivyo nilipomtazama huyo msichana nikamwona alikuwa anazidi kutabasamu. Basi nakuomba uniruhusu nitoke nje. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea huyu msichana, na huku nilikuwa naanza kupiga hatua zangu kuendea ule mlango wa kuingilia mle ndani. Hata hivyo huyo msichana aliwahi na kisha kunizuia, na huku alikuwa anazungumza. Usijali kaka, nifuate. Yule msichana alizungumza vile. Hapo sasa tulianza safari, na huku yeye alikuwa ametangulia mbele. Sehemu fulani katika ukuta wa kile chumba upande wa kushoto, nikamwona huyu msichana alikuwa anabonyeza tarakimu fulani katika vitufe ambavyo vilikuwa na namba ambavyo vilikuwepo pale ukutani katika mlango ule ambao ulikuwepo katika eneo lile. Kwa kufanya vile sasa, mara nikauona ule mlango ulikuwa unafunguka. Mlango ule ulipofunguka tukaingia mle ndani na kisha ukajifunga nyuma yetu. Mara baada ya mlango ule kujifunga sasa tulikuwa tumetokezea kwenye eneo jembamba lililokuwa na ngazi za kushuka chini. Tulisimama kidogo tukiwa tunanitazama eneo hilo, na hapo sasa huyo msichana aligeuka na kisha kunitazama, na huku alikuwa anatabasamu. Na kisha tulianza kwenda chini kwa kushuka zile ngazi taratibu. Na wakati tunaendelea tu kushuka zile ngazi, yule msichana mrembo alikuwa anageuka tena mara kwa mara kunitazama, na huku alikuwa anatabasamu. Na mimi nilikuwa nafanya hisani kwa kutabasamu kidogo, ingawa kwa muda ule kusema kweli kabisa tabasamu hilo halikuwepo kabisa katika moyo wangu. Kwa hivyo nikapiga moyo konde na kuendelea tu na ile safari. Mwanga hafifu wa taa zilizokuwa ukutani kwenye zile ngazi ukaniwezesha kuona maandishi ambayo yalikuwa ukutani katika eneo lile. Yalikuwa yanasomeka Vampire Casino, our place in Dar es Salaam. Niliyatazama vizuri kabisa maandishi yale, na huku nilikuwa nashtuka kweli kweli. Hata hivyo sikutaka mshtuko wangu uonekane kwa huyo msichana mrembo wakati alipogeuka kunitazama.
Tunaelekea wapi? Hatimaye sasa nikamuuliza swali huyo msichana. Hautaki kuwaona wenzangu ama? Yule msichana alijibu vile tu na huku alikuwa na tabasamu. Wenzako pia ni wazuri na warembo kama wewe? Nikatumbukiza na utani kwa kumuuliza swali hilo. Nilipokutazama tu kwa mara ya kwanza, nikajua haraka kwamba unapenda wasichana wazuri, na ndio maana nikakukaribisha humo ndani. Yule msichana alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaangua kicheko hafifu. Nilicheka kidogo na huku nilikuwa nakubaliana naye, ingawa ile haikuwa ni dhamira yangu. Hatimaye sasa mara baada ya kushuka ngazi kwa muda, tukawa tumefika kule chini kabisa mwisho wa zile ngazi. Hapo sasa tulikuwa tumetokezea kwenye ukumbi mdogo uliokuwa na watu wasiopungua 50. Mara hii nilishtuka kweli kweli mara baada ya kuwatazama wale watu. Walikuwa ni mchanganyiko wa wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee pia. Na kitu ambacho kilikuwa kimenishtua zaidi ilikuwa ni kwamba baadhi ya wale watu nilikuwa nawajua vizuri kabisa. Kulikuwa na wanasiasa maarufu, lakini pia wanamuziki maarufu, wanamichezo maarufu, hata viongozi wa dini maarufu pia ambao nilikuwa nawajua. Wale watu walikuwa wameketi wakimsikiliza kwa makini mtu wa mada ambaye huyu alikuwa ameketi mbele yao kwenye kiti kama mfalme, na huku alikuwa amevaa majoho mekundu. Kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba wakati tunapita katika eneo lile, wale watu hawakujishughulisha kabisa kututazama, badala yake walikuwa wanaendelea tu kumsikiliza yule mtu wa mada mbele yao. Wale watu wanafanya kitu gani? Nilimuuliza vile swali huyu msichana, na huku nilikuwa nashangazwa sana na hali ile. Siwezi kukueleza chochote mpaka utakapokuwa miongoni mwetu. Yule msichana alikuwa anazungumza vile na huku tulikuwa tunaendelea tuna safari. Na kwani ninyi ni akina nani? Nilikuwa nazidi kumuuliza vile maswali huyo msichana, na wakati ule tulikuwa tumefika kwenye korido nyingine nyembamba tofauti na ile ya mwanzo. Wakati tunaendelea tuna safari, niliyatega masikio yangu vizuri mle ndani, na kwa mbali niliweza kusikiliza kelele za vitoto vichanga vilikuwa vinalia kwa sauti kubwa mle ndani. Hali ile kusema kweli kabisa ikazidi kunichanganya, kwa sababu mandhari ya humo ndani hayakufaa kabisa kufananishwa na wodi ya wazazi. Na kitu ambacho kilinishangaza zaidi ni kwamba kelele zile za watoto wachanga zilikuwa zimeambatana pia na sauti za vicheko vya wanawake. Nikiwa nyuma ya ule msichana nikachungulia kwa jicho la pembeni ndani ya vyumba ambavyo tulikuwa tunapishana navyo. Kwa kufanya vile sasa, mle ndani niliwaona wanaume kwa wanawake walikuwa wamevaa makoti marefu kama yale ambayo yanavaliwa na madaktari wa hospitalini, lakini pia walikuwa na gloves nyeupe mikononi. Wale watu walikuwa wanaweka vitu fulani vyeupe kwenye mifuko ya nailoni, ingawa sikuweza kabisa kuona vizuri. Mara hii tena nafsi yangu ikaniambia wazi kabisa kwamba nilikuwa nimejiingiza kwenye hatari ambayo sikuwa naijua. Tulimaliza kuivuka ile korido ndefu na kisha tuliingia upande wa kulia. Hapo sasa nikasikia zile sauti za vicheko zilikuwa zinaongezeka. Sikuwa nataka kumuuliza tena swali huyu msichana, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba majibu ya maswali yangu yalikuwa mbioni kupatikana. Katika upande ule wa kulia tulipoingia kulikuwa na milango mingine. Tulipoifikia ile milango, yule msichana mbele yangu akasimama na kisha aligeuka na kunitazama. Nilitabasamu kidogo katika hali ya kuonyesha kwamba sikuwa na wasiwasi wowote, ingawa kusema kweli kabisa wasiwasi waliokuwepo kwenye moyo wangu ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba nilikuwa na ujua mwenyewe. Yule msichana alipoacha kunitazama aligeuka na kisha kufunga ule mlango na kisha akanipatia ishara kwamba nisogee karibu na kuchungulia ndani. Ni kweli kabisa nilisogea na kisha kuchungulia humo ndani, na kwa kufanya vile niliwaona wasichana wadogo vigori kabisa. Uzuri wa wasichana wale kusema kweli kabisa ulibabaisha na kuziamsha hisia zangu. Wale wasichana waligeuka mara tu mlango ulipofunguliwa, wakatutazama, ingawaje nilikuwa na kila hakika kwamba walikuwa wananitazama mimi zaidi kuliko huyo mwenyeji wangu. Labda ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa ni mwanamume peke yangu katika eneo lile. Mara wale wasichana vigori wakaacha kile ambacho walikuwa wanafanya, wakaanza kunifuata pale mlangoni ambapo nilikuwepo. Lakini yule mwenyeji wangu aliwahi na kisha kuwakemea, kwa hivyo akarejea kule ambako alikuwa ametoka. Yule dada akanisukuma pembeni na kufunga ule mlango, na hapo sasa safari yetu ikaendelea, na huku yule mwenyeji wangu alikuwa anaendelea kufunga milango ya vyumba vingine ambavyo vilikuwa vinafuatia mara baada ya pale, ambapo mle ndani kulikuwa na wasichana wengine wazuri sana wa kila rika.
Niliwatazama wasichana wale na kwa kweli kabisa niseme kwamba mwanamume yoyote mkware asingekubali kabisa hazina kama ile impite hivi hivi. Hatimaye sasa safari yetu ikaishia ndani ya chumba kipana kilichokuwa na kitanda kikubwa cha futi 6 kwa 6 ambacho kilikuwa kimefunikwa kwa shuka safi zilizokuwa na rangi ya kupendeza na kulikuwa na mito miwili ya kuegemea pia. Pembeni ya kitanda kile kulikuwa na makochi mawili makubwa ya sofa, lakini pia kulikuwa na meza fupi ya kioo katikati iliyokuwa na kibeseni kidogo cha majivu ya sigara ambacho kilikuwa na mfano wa fuvu la mtu hivi. Niliyatembeza macho yangu na kwenye pembe ya kile chumba kulikuwa na jokofu dogo la vinywaji ambalo hili lilikuwa limepakana na kabati ambalo lilikuwa limefungwa, ambalo sikuweza kabisa kujua haraka kwamba mle ndani kulikuwa na kitu gani. Kiyoyozi murua kabisa ambacho kilikuwa mle ndani kililifukuza joto kali la jiji la Dar es Salaam na kunipelekea niyafurahie sana mandhari tulivu ya humu ndani. Karibu uketi. Yule msichana akanikaribisha vile, na nilipomchunguza vizuri niliweza kukadiria umri wake kwamba ulikuwa ni kati ya miaka 20 hadi miaka 22 hivi, na huku alikuwa anaonekana kujiamini kweli kweli. Hatimaye sasa nilikwenda na kuketi kwenye kochi moja miongoni mwa makochi mawili ambayo yalikuwepo mle ndani. Mara tu nilipoketi mbele yangu nikajikuta nilikuwa natazamana na runinga pana ambayo hii ilikuwa kwenye kona ya kile chumba. Asante, nilizungumza pale na kisha kuketi. Unatumia kinywaji gani? Yule mrembo akaniuliza vile swali, na mpaka kufikia pale niliweza kuhisi kwamba alikuwa na wadhifa wa juu kabisa humo ndani. Nitatumia maji tu tafadhali, nilimwambia vile huyo msichana mrembo. Hapo sasa nikamwona alikuwa anakwenda kufungua lile jokofu la humo ndani, na kisha alichukua chupa kubwa ya maji baridi pamoja na glasi ya kioo, na kisha na yeye akajichukulia kinywaji baridi cha Marita na kuja na kuketi mbele yangu kwenye ile kochi jingine ambalo lilitupelekea tuketi katika mtindo wa kutazamana. Na kwa vile nilikuwa nahisi kiu, nikachukua ile chupa ya maji na kisha kuifungua, na kisha nikaanza kugida mafunda kadhaa ya maji bila kuitumia ile glasi. Nilipoweka ile chupa juu ya meza ilikuwa imebakia nusu. Kwa hivyo nikachukua pakiti ya sigara kutoka kwenye mfuko wangu na kutoa sigara mbili, ambapo sigara moja nilimpatia huyu msichana mrembo na sigara nyingine nikaitia mdomoni na kuilipua kwa kiberiti changu cha gesi. Ile sigara ilipowaka na kukolea vizuri, nikamrushia huyu mrembo kile kiberiti pia, ambapo alikidaka kwa ustadi na kujiwashia sigara yake. Jina lako unaitwa nani? Nilimuuliza vile swali huyu mrembo mara baada ya kuitoa sigara yangu mdomoni na kupuliza moshi pembeni. Mimi naitwa Oga. Yule msichana akanijibu vile kwa utulivu, na huku alikuwa anaendelea tu kuvuta sigara yake. Jina zuri sana. Na wewe pia unaitwa nani? Mimi naitwa Remi. Nilimdanganya vile. Na sio Steven Masika tena? Yule mrembo akaniuliza vile swali. Pale pale sasa ni kama vile moyo wangu ukaripuka, kwa sababu jina hili la Steven Masika lilikuwa ni jina langu la bandia ambalo nilikuwa nimelitumia kujiandikisha wanachama kule Vampire Casino. Nikaumeza mshtuko wangu ambao nilikuwa nimeupata kwa kuivuta sigara yangu taratibu, na nilipoitoa sigara yangu mdomoni nikamuuliza swali huyu mrembo kwa shauku. Umenijuaje kwamba naitwa Steven Masika? Ulizungumza uongo ukidhani kwamba sikujui, si ndio? Yule msichana mrembo alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anavuta pafu jingine la sigara. Na alipoitoa ile sigara yake mdomoni alipandisha mguu wake mmoja juu ya mwingine, na hivyo kulipelekea gauni lake fupi lipande juu. Hapo sasa niliyaona vizuri kabisa mapaja yake ambayo yalikuwa yamenona. Na ile kusudi kurudisha vizuri muhimili wa nafsi yangu, nikaanza kumkemea pepo mchafu, ingawa sidhani kama maombi yangu yalikubalika, kwa sababu kusema kweli kabisa nafsi yangu bado ilikuwa inaendelea kusukwasukwa hofu na jinamizi la ngono. Msichana huyu aliyekuwa mbele yangu alikuwa ni mrembo sana, ukijumlisha na kigauni ambacho alikuwa amevaa cha mitego, basi nilikuwa nashindwa kabisa kujizuia. Huenda ukawa unajua kila kitu kuhusu mimi Oga. Hebu niambie basi zaidi. Nilizungumza vile kumwelekezea huyu mrembo, na huku nilikuwa natengeneza uso wa tabasamu na kujua kwa sehemu ndogo tu, na ndio maana nikakuleta humu ndani.
Oga alizungumza vile kwa utulivu kabisa na kisha alivuta sigara yake, na alipoitoa na kupuliza moshi pembeni akaniuliza swali. Tafadhali sana, niambie wewe ni nani na umefika hapa kufanya kitu gani? Na nilikuwa nahitaji tu kujua nyinyi ni akina nani na mnashughulika na mambo gani humo ndani pia. Nilikuwa nazungumza bado kumwelekezea huyu mrembo na huku nilikuwa namtazama usoni kwa makini. Ni nani aliyekuelekeza humo ndani? Yule mrembo akaniuliza vile swali, na kabla sijamjibu nikamwona alikuwa anasimama na kuanza kunifuata pale ambapo nilikuwa nimeketi. Kufumba na kufumbua akaitoa bastora yangu iliyokuwa nyuma ya kiuno changu ambapo nilikuwa nimeibana kwa kutumia mkanda wa suruali, na kisha akaifyatua magazini yake na kuitupa pale kitandani. Tukio lile likanipelekea jasho jepesi lianze kufanya ziara kwenye sehemu mbalimbali za mwili wangu. Kitendo kile kikanifanya nijihisi kwamba nilikuwa nimemkadiria vibaya huyu mrembo. Hata hivyo sikutia shaka yote ile. Nimeokota tu business card yenu sehemu, kwa nikaona sio vibaya kuja kuwatembelea. Nilizungumza pale kumwelekezea huyu mrembo na huku nilikuwa naendelea tu kuivuta sigara yangu taratibu. Na hiyo bastora je, ni ya nini humu ndani pia? Yule mrembo alikuwa ananiuliza vile swali na huku alikuwa ananitazama kwa makini. Ni kwa ajili ya kujilinda tu pale ambapo inabidi. Nani aliyekwambia kwamba humu ndani kuna hatari? Swali la Oga likanipelekea nimtazame mrembo huyu kwa makini. Nilikuwa na uzoefu mkubwa kwa wasichana wenye tabia kama za Oga. Kwa sasa nilikuwa najua wazi kwamba ili kusudi kupata matokeo mazuri ya kazi yangu, nilikuwa nahitaji kuwa mtulivu na mwenye moyo wa subira. Hatimaye sasa nikatia sigara yangu mdomoni na kuivuta taratibu. Nilipoitoa sigara yangu mdomoni nikayakunguta majivu kwenye kile kibeseni cha majivu pale mezani na kisha nikazungumza. Majina yangu mimi halisi naitwa Chazi Siga. Nilizungumza pale kumwelekezea huyu mrembo na huku nilikuwa naacha sigara yangu ikiteketea katika pacha za vidole vyangu viwili. Vizuri. Endelea tu na kusikiliza. Oga alizungumza vile na huku alikuwa na tabasamu. Kazi yangu mimi ni mpelelezi wa kujitegemea. Nilikuwa nazidi kuzungumza vile, nilikatisha maongezi na kisha nikapeleka sigara yangu mdomoni na kuivuta taratibu. Nilipoitoa sigara mdomoni nikapuliza moshi pembeni na kisha kuendelea kuzungumza. Pamoja na kuzaliwa na kuishi pia ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu, lakini sijawahi kabisa kufika humo ndani. Lakini sasa nafurahi sana kupafahamu mahali hapa na huenda majibu ya maswali yangu yakaanza kujibiwa. Nilikuwa nazidi kuzungumza vile. Oga alikuwa ameketi kwenye kochi mbele yangu na huku mguu wake mmoja alikuwa ameupandisha juu ya mguu mwingine na huku sigara yake ilikuwa inaendelea kuteketea taratibu mkononi. Ingawa Oga alikuwa anatazama dirishani, lakini nilikuwa na kila uhakika kwamba masikio yake yote alikuwa ametega vizuri kabisa kunasa kile ambacho mimi nilikuwa nakizungumza. Unapeleleza kitu gani Chazi Siga? Oga alikuwa anauliza vile swali. Napeleleza kifo cha rafiki yangu. Majina yake anaitwa Gabi Masebo. Nilimwambia vile Oga. Hapo sasa nikamwona alikuwa na tabasamu kidogo, na ghafla tabasamu lake likakoma na kisha akaniambia, endelea tu na kusikiliza. Rafiki yangu alitoweka zaidi ya miaka 10 iliyopita katika mazingira tatanishi. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma kuja kufanya upelelezi wako humo ndani? Oga alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anakukuta majivu ya sigara yake kwenye kile kibeseni pale mezani. Kusema kweli kabisa, mpaka sasa bado sijajua kama nimefika hapa kwa ajili ya kupeleleza ama la. Nilizungumza pale huku nilikuwa namtazama Oga, na safari hii uzuri wake ulikuwa unazidi kunichanganya. Umbo lake maridhawa kabisa lilikuwa limechoreka vyema kabisa ndani ya gauni lake jepesi ambalo alikuwa amevaa. Mikono yake mirefu na imara pamoja na vishimo vyake vidogo mashavuni vilikuwa vinaongeza ziada zaidi katika uzuri wake. Kwa sasa hicho ndicho kilichokupelekea pia ukammaliza mlinzi wetu, si ndio?
Swali la Oga likanipelekea nigeuka na kisha kumtazama kwa shauku. Wapi nimemaliza mlinzi? Vampire Casino. Wewe umejuaje? Nilikuwa namuuliza pale swali Oga, na huku nilikuwa namkazia macho. Walinzi wawili uliopambana nao wakati ambapo ulikuwa unajaribu kutoroka walitueleza habari zako zote, lakini pia kamera za usalama za kasino zikatuhakikishia maelezo yao. Oga alikuwa anazungumza bila kwa utulivu kabisa. Hao walinzi wamewaeleza wewe pamoja na nani? Nilikuwa namuuliza pale Oga swali, na huku nilikuwa na tabasamu. That's none of your business. Alikuwa anazungumza pale Oga kwa kufoka kwa hasira, na huku alikuwa anatazama kwa makini. What kind of business is yours? Nilimuuliza pale swali Oga kwa utulivu, na huku nilikuwa nakunguta majivu ya sigara yangu kwenye kile kibeseni cha majivu pale mezani, na kisha niliendelea kuzungumza. Unaweza kuniambia kwamba mnawapata wapi wale mabinti wadogo kule vyumbani? Nilikuwa namuuliza pale swali Oga, na hapo sasa akaangua kicheko ambacho kilinishangaza sana. Nilidhani utakuwa umeshasahau. Vipi, unamtaka mmoja au? Oga akaniuliza pale swali, na huku alikuwa anaendelea tu kucheka, lakini ghafla kicheko chake kilikoma, na huku sura yake ilikuwa mbali kabisa na mzaha, na hii tabia yake ya kubadilika badilika ilikuwa inazidi kunichanganya. Lakini bado hujanijibu swali langu mrembo. Nilikuwa nazungumza vile. Oga akanitazama kwa utulivu na uso wake haukuonyesha tashwishi yoyote ile. Tayari umeshachelewa Chazi, kwa sababu hata kama nitakupatia hizo taarifa basi hautafanikiwa kabisa kufika nazo kokote kule. Unamaanisha kitu gani? Umefanya makosa makubwa sana kuingia humu ndani. Mbona sasa unanitisha mrembo? Kama unafikiri kwamba nakutisha basi umekosea sana, kwa sababu huu ndio mwisho wako na habari zako zote zitaishia humu ndani. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Subiri tu Chazi, utanielewa vizuri muda sio mrefu. Najua vizuri kabisa kwamba umekuja humu ndani kupeleleza kinachoendelea, lakini nataka nikwambie ukweli kabisa kwamba hilo ni kosa kubwa sana ambalo umeshawahi kulifanya katika siku zote za maisha yako hapa duniani. Mara baada ya kumtafuta Milkesh kwa muda mrefu na kumkosa, naona sasa umeamua kufanya maamuzi ya busara kwa kujileta wewe mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale huyo msichana wa kuitwa Oga. Nilimtazama huyo mrembo kwa shauku kubwa kweli kweli, kwa sababu kitendo cha kumtaja Milkesh bila shaka kilikuwa kimeshaanza kutanzua wingu zito ambalo lilikuwa limetanda kichwani mwangu. Na kusema kweli kabisa, nilikuwa nimeanza kuhisi wepesi fulani katika fikra zangu. Hapo sasa nikaupachika mchi wa sigara yangu mdomoni na kisha kuvuta mapafu kadhaa, na huku nilikuwa naupitisha utulivu kichwani mwangu. Nilipotoa sigara yangu mdomoni nikaupuliza moshi pembeni, na huku nilikuwa namtazama Oga kwa utulivu. Kama ungekuwa umewahi kuniomba ushauri, basi huenda ningekushauri usiingie kabisa humu ndani hata mara moja. Lakini kwa sasa nafasi hiyo hauna kabisa. Huu ni mtandao mkubwa sana Chazi Siga, ambao hauwezi kabisa kuvunjwa kwa urahisi kama ambavyo nafikiria wewe. Mbona unazungumza kama mwoga? Nilikuwa namuuliza pale swali Oga. Najua unazungumza kama hivyo kwa sababu hujui uzito wa maneno yako ambayo unazungumza hapa. Oga alikuwa anafoka vile kwa dhihaka. Na mbona hujaniambia kwamba mtandao wenu unahusika na vitu gani? Funga bakuli lako mshenzi mkubwa wewe. Oga alikuwa anafoka vile. Hata hivyo nilikuwa nampuuza tu na kuendelea na maswali yangu. Mtandao wenu pia unajumuisha viongozi wa serikali? Muda wa maswali umekwisha. Oga alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasogeza kochi nyuma na kisha kusimama, na nilipomchunguza vizuri nikamwona alikuwa ameshika bastora iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti mkononi. E bwana mpelelezi wetu Bwana Chazi Siga, ama kwa jina lake Feki Steven Masika, Alikuwa ameingia kwa wahusika wenyewe ambao alikuwa anawawinda. Inavyoonyesha ni wazi kabisa kwamba huu ulikuwa ni mtandao mkubwa sana. Je, atatoka salama humo ndani ama ndio habari yake imeishia hapa? Lakini pia huu mtandao, kumbuka kwamba ndio ambao anausaka pia Koplo Tagri Sisega. Je, na yeye atafanikiwa kuwamaliza wote ama naye ataishia humo ndani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili katika msimu huu wa pili wa Mifupa 206. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tutaanzia humu ndani ambapo bidada Oga alikuwa uso kwa uso na mpelelezi wetu Bwana Chazi Siga.